Bwana Yesu na asifiwe, mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo Mungu kakulinda. Mungu akawa pamoja nawe. Yaani usiku wote. Kwako kuamka katika uso wa dunia asubuhi ya leo. Na kujipata kwamba yani unapumua tu. Mwili wako uko na nguvu, sehemu zako za mwili tu bado zinaendelea na kufanya kazi. Ingawaji wengine wanaweza kuwa wameamka tu wakiwa wanaumwa, wakiwa wanapitia mengi, lakini kwa hayo yote huwa tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu. Maana kuna kile ambacho tunakipitia, yani akielewi. Anatujua, anajua hali zetu zote. Lakini la mno ni kwamba ameweza na kutuonyesha upendo wa kutubariki na uhai katika uso wa dunia. Hilo nalo huwa linakukumbusha kwamba unafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yake. Maana ni wengi ambao walitarajia, walikuwa wanaomba tu wakaweza na kuamka tu wakiwa wako hai, lakini siku zao zikafika tu mahali Mwenyezi Mungu akaona kwamba akaweza na kuwapumzisha. Lakini wewe upo tu na unapumua. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Basi ni asubuhi njema ambapo tunapokea baraka za Mwenyezi Mungu kupitia neno lake, kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Wakati ambapo ninaamini kwamba mahali popote pale ulipo uko tayari kabisa ili ukaweze na kupokea hizo baraka. Hayo mafundisho yote ukaweze na kuyapokea asubuhi ya leo. Basi karibu sana, tuendelee na kufundishwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, sio mwingine bali ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Mathingau. Mathingau yuko katika pastorate ya Yatta, Machakos Sub Headquarter. Karibu tubarikiwe.
Asubuhi ya leo ningependa, ndugu mpendwa mtazamaji, niweze kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Ni tumaini langu kwamba umeamka vyema ukiwa unajitayarisha kwa mambo na kuanza siku ya leo. Ndugu mtazamaji, ningependa tukaweze kujifundisha neno la Mungu, na tukijifunza neno la Mungu, ningependa tukaweze kuomba. Tuombe. Baba yetu na nguvu yetu, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo, kwa ulinzi wako na mapenzi yako kwetu. Hakika hatuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe. Pokea sifa ukiwa katika kiti chako cha enzi. Wakati huu tunapoendelea na kusoma neno lako, Roho Mtakatifu akaweze kutufundisha na kutufunulia. Bariki hata mtazamaji na utubariki zizi zote, katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba. Amina. Mtazamaji, asubuhi ya leo ni asubuhi nyingine njema ambao Mungu ametupa, na tutaendelea na somo letu ambapo jana tulikuwa tumezungumzia kuhusu kutembea katika imani na tukajifunza mengi. Leo ningependa tukajifundishe, tunapoendelea na kujengeka katika imani, ni lazima tumtegemee Mungu. Leo tutajifundisha kumtegemea Mungu katika mambo yote, na ningependa tukaweze kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mithali, Mithali mlango wa 3 mstari huo wa 6, ili tukaweze kuendelea na kujifundisha mengi. Tusome pamoja. Mithali fungu cha 3 mstari huo wa 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Mtazamaji, neno la Mungu limetuhimiza kumtegemea Mungu. Mara nyingi tukiwa katika ulimwengu huu tunasahau Ya kwamba mambo yote ambayo yanatokea na yanafanyika kwa uwezo na kwa nguvu za Mungu. Kwa mfano, leo tumeamshwa na Mungu. Si kwa vile tulikuwa tunataka tuamke, ni yeye tu amekubali kutuongeza siku ya leo tuwe na uhai. Kwa hivyo kila jambo hutendeka kwa mapenzi ya Mungu, na ndipo kunayo nafasi ya kumtegemea huyo Mungu katika mambo yetu, katika maisha yetu. Leo kabla hatujafanya chochote, ni lazima tujikabidhi mikononi mwa Mungu ili akaweze kuwa mlinzi katika siku yote, akaweze kutuongoza, akatuepushie majaribu na akatutie nguvu katika mapitio yote ya siku ya leo na ya kila siku. Kwa hivyo Biblia imetuhimiza tusijaribu kutegemea maarifa yetu ama ujuzi wetu, ama tuone ya kwamba tuko na mali ama tumekuwa na mambo makubwa. La, Biblia imetuonya ya kwamba tujaribu kumtegemea Mungu maishani mwetu. Kumtegemea Mungu huku kutatupeleka mbali, kwa sababu ukianza siku unamtegemea Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anajua hata na nyakati ambazo zinakuja, hata dakika ijayo. Ni Mungu tu anayeelewa na anayejua, na ndiye anayejua hata kesho yako. Kwa hivyo yule ambaye anajua kesho yako, huyo ndiye wa kutegemewa. Kwa hivyo mtazamaji, katika kila jambo jaribu kumtegemea Mungu. Unapoenda kazini ni kwa nguvu za Mungu, mtegemee Mungu. Unapofanya jambo, mtegemee Mungu. Utakapoenda sokoni kufungua biashara, mtegemee Mungu, kwa sababu ndiye anayeweza kukuwezesha. Kama unaenda shuleni kufanya kazi ama ukiwa msomi, mtegemee Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anaweza kukusaidia zaidi na anayeweza ukafaa zaidi. Wengi wanaposoma na wakawa werevu na wakawa na ujuzi, mara nyingi wanaweza wakasahau ya kwamba si kwa nguvu zao wenyewe ambapo wamefika kiwango ambacho walicho, lakini ni kwa nguvu na uwezo wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji, unapofanya jambo ujue kuna Mungu yule ambaye hufanya mambo kutendeka, Mungu ambaye anakupa uhai kila wakati, Mungu ambaye anakuepusha na mabaya, Mungu ambaye ni mlinzi, Mungu ambaye anatutafutia maisha na chakula chetu. Kwa kimombo tunasema is a provider, guider, mtu ambaye anaweza kukuelekeza. Kwa hivyo Mungu wetu tunapomtegemea, kuna mengi mazuri ambao tutayapata. Kwa hivyo kumtegemea Mungu, kuna mambo mengi ambayo yatafanyikiwa katika maisha yako. Mungu ukimtegemea hautakosa chochote. Mungu unapomtegemea, hata majaribu yakija utayashinda, kwa sababu atakuwezesha. Unapomtegemea Mungu atakupeleka mbali na atakuelekeza katika njia ambazo ni za kweli. Kwa hivyo tusitumie ujuzi wetu, tusitumie mali yetu vibaya, tusitumie nguvu zetu, lakini tumtegemee Mungu. Mungu ndiye baba yetu, sisi tu watoto wake. Kama vile watoto wanamtegemea baba yao ama wanategemea mama yao, hivyo hivyo kwetu sisi ambao tumeamini Kristo tunamtegemea Baba yetu, na Baba yetu tukimtegemea anatutafutia na anatupa jawabu nzuri. Mambo yote ambayo tunahitaji Mungu atatupa. Kwa hivyo mtazamaji, unapojiandaa kwenda kazini, unapojiandaa kwenda kufungua biashara, unapojiandaa kwenda kwa mambo yoyote katika ulimwengu, jifunze kumtegemea Mungu. Mtangulize Mungu katika mambo yako. Ukiwa safarini, mtegemee Mungu. Ukiwa wapi, mtegemee Mungu. Hata kama uko kiwango gani, mtegemee Mungu. Mungu hakika ana upendeleo. Yeyote amtegemeaye Mungu hufanikiwa. Yeyote anayemtegemea Mungu hupata baraka nyingi kutoka kwa Mungu. Katika kila jambo, katika kila mahali, tujifunze kumtegemea Mungu. Kwa hivyo mtazamaji, mwaka huu kabla hujaenda sana, sababu tunaoanza, ningeomba ukaweze kumtegemea Mungu kwa mambo yote ambayo utakuwa ukiyafanya. Katika kila jambo mtegemee Mungu, mtangulize Mungu, muulize Mungu, nitafanya nini? Umenipa siku ya leo, Mungu ungetaka nifanye nini? Atakuelekeza. Mungu, sina hiki wala kile, Mungu nitafanya nini? Ukimtanguliza, ukimtegemea Mungu, hakika ni tegemeo bora. Mtazamaji, jifunze kumtegemea Mungu. Hata kama mambo ni magumu kiasi gani, mtegemee Mungu. Huyo Mungu hakika hashindwi. Mungu wetu hashindwi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kumshinda Mungu. Kwa hivyo ukimtegemea Mungu umepata yote, kwa sababu kila jambo hufanyika kwa uwezo wa Mungu. Ukitaka nini, ukitaka kufanya lolote, mtegemee Mungu. Kwa hivyo mwaka huu ningekusihi mtazamaji kumtegemea Mungu katika kila jambo, katika kila hali, katika nafasi zote. Tumpe Mungu nafasi, tumtegemee yeye, hakika ni tegemeo bora. Bwana atubariki na Bwana alibariki neno lake. Amina. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu. Hakika wewe ni Mungu tegemeo letu, kimbilio letu, mahali ambapo tunapata msaada kwako. Hakika neno lako limetutia nguvu na tumeendelea mbele ili tukaweze kukutegemea wewe. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, hakika Mungu wa upendo, Mungu wa amani, Mungu aliye mlinzi wa maisha yetu. Tunakushukuru kwa leo, tunaomba ukaweze kutuongoza ili tukakutegemee wewe pasipo kutegemea maarifa na ujuzi wetu. Ukatusaidie sisi zote siku ya leo, twaikabidhi mikononi mwako. Jambo lolote ambalo tutalifanya siku ya leo, wacha tukutegemee wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Tujenge moyo wa kumtumainia Mwenyezi Mungu kila wakati katika hali zozote zile. Wakati ambapo tunafurahia, wakati ambapo tumeweza na kupatana na majaribu, changamoto hapa na pale, tumtumainie Mwenyezi Mungu kila wakati. Na tusije tukafika mahali tukawa tunaweza na kutumainia, yani hekima yetu. Tuone kwamba ni kama tuko na hekima nyingi sana. Hapana. Hiyo hekima mwenye ubariki watu nayo ni Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tunafaa kumtumainia yeye kila wakati na tusifike mahali tuweze na kukata tamaa. Siku baada ya nyingine tuamini kwamba yeye yuko ni kwa sababu yetu, anatufikiria mema na anatupenda kila wakati. Wakati ambapo tunamtumainia yeye, yani tunafaa pia kufuata uongozi wake mwenyewe na pia tuamini kwamba mipango yake ni mikamilifu, mikamilifu na yenye baraka kila wakati. Na pia hata mipango yake, yani kila mpango wa Mwenyezi Mungu juu yako ni mwema. Maana yeye wa kufikiria mema kila wakati. Maana yeye Anakuona kila wakati, anakushughulikia. Hivyo basi neno hapa ni kwamba tuzidi na kumtumainia, yani kila wakati, katika hali zozote zile katika maisha yetu. Tumshukuru na tumtumainie yeye tu peke yake. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Roho Mtakatifu atusaidie ili tukaweze na kuendelea na kujua kwamba tunafaa na kumtumainia Mwenyezi Mungu kila wakati. Bye bye.